Ilikuwa hivi, mwaka 2005
Wakati wa referendum.
wa referendum. Sasa mpasuko ulitokea hapo. Mimi binafsi nilieleza wenzangu katika serikali kwamba ni jambo lisilo la maana kuwa na arrogance isiyo na kifani. Hakukuwa na haja ya kuwa na referendum. Yale masuala tulitofautiana yalikuwa masuala tungejadili pamoja tukabadilisha bila kwenda kwa referendum. Huwezi kuwa serikali alafu unaenda kwa referendum, nusu ya serikali inapinga, nusu ya serikali inaunga mkono. Hiyo ni kushindwa kwa serikali. Lakini walikuwepo wengine on our side ya serikali, drunk with power and delusions that governments cannot lose. Ndio walisukuma tuende kwa referendum ambayo haikuwa na maana. Na kupoteza ya referendum ilikuwa pigo kubwa sana kwa serikali ya Kibaki. Just hubris, that arrogance ya watu wanamsukuma mzee, hii kitu government cannot lose, we are the government. Lakini walikuwa wanafanya kitu ambacho hakikuwa na maana kufanya. Kulikuwa na uwezekano wa kuketi chini, vile tuliketi chini baadaye na kubaliana give and take, katiba ya Kenya ikae namna gani. Sasa ni hapo ndipo serikali ilisambaratika. Mimi nilisalia na Mwai Kibaki, lakini sikukubaliana na wenzangu katika serikali ya Mwai Kibaki kitendo cha kwenda kwa hiyo referendum kwa mambo ambayo tungesuluhisha kama serikali tukiwa pamoja.
Wanasema pengo lake Raila Odinga.